Tumeangalia mambo mengi mpaka sasa. Siku ya jana tuliangalia kurithisha, na siku ya leo tunaangalia hukumu ya Mungu. Hili neno huwa linatisha sana, hukumu ya Mungu. Lakini tunaizungumziaje hukumu ya Mungu? Tuombe. Milio Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako. Tunaomba Baba unene nasi tuelewe unamaanisha nini unapozungumzia hukumu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Kaka Machibya, Waebrania 11 fungu la 28.
Naam. Waebrania 11 mstari wa 28. Sawa. Maandiko matakatifu yanasema, kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Ili yule mwenye kuangamiza wa kwanza asiwaguse wao.
Wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Pigo la mwisho kwa taifa la Misri lilikuwa ni funga kazi, kwa sababu muda wote Mungu anapambana kwa lugha inayoeleweka kwa wanadamu wakati huo, kujionyesha kwamba yeye ni Mungu. Utagundua hii ni controversy ya muda, ni kapambano kwa muda mrefu kidogo, maana hata Musa kabla ya kwenda huko nyuma tuliona aliuliza, nitawaambia ni nani huyu Mungu aliyenituma ni nani? Kwa hiyo Mungu anajaribu kujionyesha kwa Wamisri kwamba mimi ndio Mungu above all your gods.
Yeah.
Siku ya jana tulizungumza kurithisha miungu, nika hint kitu fulani pale. Kimsingi ilikuwa ili Mungu a extend influence yake kutoka level moja, yani miungu yao ilikuwa ina graduate. Kama imetoka level ya familia kwenda level ya mbele, ilikuwa ni lazima aonyeshe authority fulani ili mimi nielewe kwamba Mungu wako ni mkuu, nione Mungu amekufanikisha. Kwa hiyo nakuja kwako Bwana Machibya, nisaidie Mungu wako, kwa sababu Mungu wako ni... Sasa hapa Mungu wa Waisraeli anamuonyesha Farao lile swali la Farao ambalo tuliliona wiki iliyopita, sio ujeuri. Ile kuuliza kwamba Mungu ni nani haikuwa ujeuri, ni kwamba ni kweli alikuwa hamjui huyo Mungu honestly kutoka moyoni. Na kwa hiyo Mungu anamuonyesha kwa kupitia kudefeat miungu yake yote kwamba yeye ni Mungu wa namna gani. Sasa kwa sababu Farao amekaza sana moyo, hili pigo la mwisho Mungu ana finalize pigo la mwisho la Misri. Machimu, karibu.
Asante. Tukumbuke kwamba hii siku ni hukumu ya Mungu. Tunadili na hukumu ya Mungu ambayo ndo hilo pigo la mwisho. Na pigo hili lina bezi na wazaliwa wote kufa, wazaliwa wote wa Misri walikufa tunajua. Lakini hii inarejesha kwamba wakati anazaliwa Musa ni kipindi ambapo Wamisri waliwaua watoto wote wa kiume waliozaliwa kipindi kile. Na ukisoma hapo Kutoka 1 hapo utasoma utaona, mtazamaji utasoma utaona kwamba waliuliwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla utaona hata mwandishi amesema tu kwamba mtu atavuna atakachokipanda. Kwamba kweli waliwaua, lakini mwisho wa siku pia imekuja tunaona matokeo yake ni sio mazuri sana, kwamba nao wanapitia changamoto ambayo ni matokeo ya tabia yao ya kumkataa Mungu. Lakini pili, kwenye hii pigo la mwisho la Misri, ninaona kwamba Farao alikuwa amebaki sasa yeye ndo Mungu, anaenda kuhukumiwa mwenyewe. Yaani hukumu sasa, miungu wote wale wameisha, amebaki. Unajua Farao alikuwa Mungu sasa, na kwa hiyo alikuwa amebaki yeye kama Mungu sasa na kiburi chake.
Yeah, kwa Misri Farao alikuwa ni
Lakini pia alikuwa, ndo maana hata mtoto wa Farao alikuwa anamuita mtoto wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa hukumu ya Mungu ilikuwa inaenda sasa kwa taifa zima, lakini kwa Farao pia tunaona mwisho wa siku hata Farao alipoteza uhai baada ya kukomaa na ile pigo amewachia mbele kule kweli aliwafuata, lakini mwisho wa siku tunaona ndo hivyo kwamba na yeye alikuwa proved kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwa above God.
Mungu anawafundisha Waisraeli kwa haya mapigo yote, anawafundisha kwamba mimi ni Mungu, na hili pigo la mwisho ana conclude kwamba hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo zaidi yangu, kwa sababu ni Mungu ambaye anatoa hukumu kwa Mungu wa Misri. Yaani Mungu wa Misri anahukumiwa na huyu Mungu, na by that time Misri ndiyo taifa kubwa duniani. Kwa hiyo kama Mungu wa taifa kubwa duniani anahukumiwa na huyu Mungu, huyu ndiye Mungu ambaye tunapaswa kumfuata. Kwa hiyo kwa maneno yote yanayoeleweka kwa akili, tukumbuke kwamba Mungu anajifunua kwetu kutokana na uelewa wetu.
Kwa hiyo kwa uelewa wote ambao Waisraeli wanauelewa kuhusiana na Mungu na hizo, kama tulivyosema, Mungu wa familia, Mungu wa taifa, Mungu amegraduate. Huyu Mungu anayejitambulisha kwao amegraduate kwamba yeye ni Mungu mkuu. Na ndiyo maana katika safari ya Israeli, wa Misri pia wapo walioondoka wakamwamini huyu Mungu, kwa sababu ni Mungu aliyemdefeat Mungu wa taifa lao. Mungu anatoa hukumu. Brother Machibya.
Hiki kisa kinanikumbusha kisa cha Elia walipokuwa katika mlima wa Karmel. Kulikuwa kuna pambano ambalo linaendana na hili.
Naam.
Pambano ambalo linaenda kuonyesha Mungu aliye mkuu ni nani. Wakiwepo manabii wa Baali huku, miungu mingi, wakifanya ishara zao zote, lakini pale Elia alipomuita Mungu wa kweli aliitika na Mungu alidhihirisha kuwa yeye ndiye Mungu pekee wa kweli. Hiki kisa kinanionyesha namna ambavyo Mungu anapoleta hukumu sio kwa sababu hawaja, yani Mungu sio kama Mungu anasema sasa nyie si na miungu ya uongo, hamko upande wangu, basi nyie ninawaangamiza. Sio simple tu kiasi hicho. Ni kwamba hawa watu pia ni kwamba walikuwa wamekataa rehema za Mungu ambazo zilikuwa zinadhihirishwa kwa namna nyingi. Mungu alikuwa anatenda miujiza mingi kwa wana wa Misri, na hatimaye Mungu anakuja kuwapatia wito, kwa sababu utakuja ugundue kwamba wana wa Israeli wanapoenda kwa Wamisri wanaomba hadi vitu. Wanaanza kuwaambia tutaondoka. Wanawapatia hadi plan, na kuna Wamisri ambao ni wazaliwa wa kwanza hawakufa kwa sababu walifuata ile kodi.
Walifuata ile plan ya kwanza.
Kwa hiyo kiburi chao pia ndicho ambacho kilipelekea hata hukumu ikaanguka juu yao. Kwa Mungu anaenda kuadhibu kwa miungu hii ambayo ni miungu ya uongo, ambayo walikuwa na tamaduni nyingine nyingi mbaya. Sasa kama adhabu inayowapata juu yao, pia wapo ambao walitii na wakapona.
Unajua ninapata picha ambayo sijawahi kuipata kwenye maisha yangu yote. Nimekuwa siku zote nikitazama hili tendo la Israel kwenda kwa Wamisri kuomba vitu wanapotoka kama tendo ambalo Mungu anawaandaa kwa ajili ya utoaji jangwani. Lakini ninapata mtazamo kwamba ilikuwa ni nafasi ya Wamisri kusikia Injili.
Kusikia Injili, ya.
Kwamba huyu Mungu anatuokoa na tunatoka sasa.
Na tunatoka. Na tunatokaje? Tutatoka hivi.
Tunatoka hivi.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa na roho ya kuongoka, hapa Mungu alikuwa anamuita kutoka hukumu ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hukumu ya Mungu ilikuwa ni sehemu ya Injili pia.
Ilikuwa ni Injili. Na ndio maana kuna neno moja nalipenda tu, wanasema kwamba hukumu kimsingi sio habari tu ya kutisha.
Kwa nini?
Hukumu kama uko upande salama ni habari njema.
Naam.
Yeah.
Yeah. Hukumu ukiwa upande salama ni Basi
Ni habari njema.
Habari njema.
mtazamaji, tutakuacha leo na neno hilo. Hukumu ukiwa upande salama ni habari njema, kama ambavyo tumeona hapa kwa watu wa Misri na jinsi ambavyo Mungu alitenda na wana wa Israeli.
Yeah.
Bwana akubariki. Tutakapofunga siku ya kesho tutakuwa na summary ya ambayo tumejifunza katika siku zote, lakini tutapata pia muktadha kutoka katika kwa nabii wa Mungu Ellen White. Tufumbe macho tuombe. Ndio Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa umenena nasi. Tunakushukuru kwa kuwa umetukumbusha kwamba hukumu ni habari njema kwa watu walio katika upande salama. Tunaomba utusaidie kuchagua upande salama katika maisha yetu kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.